Naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge mwakilishi kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa kutoka mkoa wa Singida wa viti maalum, lakini ni miongoni mwa wabunge kutoka katika jukwaa la wabunge vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia tukio kubwa la kitaifa ambalo linahusu mdahalo wa vijana kuzungumza miaka 3 ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ajenda za vijana. Na tunasema ni tukio la kitaifa kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio tuna mkutano mkubwa, tuna kongamano ama mdahalo mkubwa ambao utahusisha makundi yote ya vijana kwenye jamii. Na mdahalo huu utahusu makundi ya vijana kutoka jumuiya za vyama vya siasa, viongozi wa jumuiya za vyama vya siasa vijana, kwa maana ya vyama vyote vya siasa watashiriki kwenye mdahalo huu, na tunazungumza ajenda yetu kubwa ni ya vijana, kwa sababu changamoto za vijana haijalishi kijana yuko upande gani. Changamoto za vijana kama ni ajira tunakosa wote, kama ni exposure, si tunaulizwa experience, kama tuna shughuli za kufanya, tuko mtaani au tumefanikiwa kiasi gani, ama tuna changamoto kiasi gani, kama ni nafasi za uongozi, changamoto bado zinatuhusu wote. Ndio maana tunaita vyama vyote ili tujadili changamoto zetu, tumefika wapi, tunakwenda wapi. Lakini pia tunasema ni mdahalo wa kitaifa kwa sababu pia unahusu asasi za kiraia za vijana, NGOs ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, youth NGOs, lakini pia viongozi wa dini wa kutoka madhehebu yote ya dini ambao ni vijana, kwa maana ya madhehebu yote kama tunavyofahamu, BAKWATA, Catholic, Lutheran, Wasabato, wote tutajadili kwa sababu bado sisi wote ni vijana, kwa sababu vijana ni under 35 na changamoto zetu bado. Kuna baadhi ya vyama vingine bado hawaja confirm, nafikiri kwa sababu ya masuala ya kiutendaji ndani kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini miongoni mwa mambo ambayo tunategemea kujadili pia, kwa sababu tuliwahi kumuomba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano na vijana mwezi Juni tarehe 15, 2021, Mwanza. Tulifanya mkutano pale na Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza. Actually nilizungumza kuhusiana na kuomba kama Mheshimiwa Rais anaweza kufanya jambo tukapata baraza la vijana, kwa sababu tayari sheria ilishatungwa, sheria ya kuanzisha baraza la vijana, sheria ya mwaka 2015 ya baraza la vijana, lakini pia urekebishwaji wa sera ya vijana mwaka 2007 kwa sababu inaonekana imepitwa na wakati. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunategemea wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu pia waje kutueleza walipofikia, ni miongoni mwa maswali ambayo tunategemea tuwaulize na watatusaidia kuelewa, kwa sababu lengo ni jema. Ndio maana tuna wawakilishi kutoka Baraza la Vijana Zanzibar. Niliwaambia Baraza la Zanzibar tayari walishaanzisha Baraza la Vijana, lakini tumetuma mwaliko kwa wenzetu wa Kenya na Uganda ambao tayari wana Baraza la Vijana. Bado tunasubiri katika uthibitisho, lakini kuna uwezekano mkubwa wakashiriki pia kuja kutupa uzoefu wao kuhusiana na Baraza la Vijana. Kwa lakini mimi na matumaini makubwa sana, pengine mkutano huo ikawa ni miongoni mwa mikutano ambayo itatoka na azimio la pamoja kama vijana kumuomba tena Mheshimiwa Rais katika mamlaka zake za utendaji, basi akaendelea kuwasisitiza, pengine tukapata baraza la vijana, kwa sababu pengine badala ya mimi kama mbunge ambaye nawakilisha kundi la vijana pia kuita mdahalo huu, pengine tungekuwa tuna baraza la vijana la taifa, pengine wao ndio wangeongoza mjadala huu, kwa sababu baraza lile linajumlisha vijana kutoka makundi yote ya jamii. Ya, lakini kuhusiana na yes, vijana wengi tumepewa jina baya, nasema kwa sababu tumepewa jina baya kuitwa machawa ama wabeba mikoba, na siwezi kukataa kwa sababu inawezekana na sisi ndo tumejitambulisha hivyo. Lakini lengo la mimi kuona kwamba tunaweza tukawa na mjadala huu, nilifikiri kwamba sisi vijana tuko na hoja za kusema, ndio maana tutakwenda kupitia mdahalo huu, tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunawahitaji kwenye taifa. Tunahitaji vijana ambao wana uwezo wa kujenga hoja, tunahitaji vijana ambao wanaweza kushauri, kwa sababu sifikiri kwamba hata viongozi wakubwa kwamba wanahitaji muda wote wawe na watu ambao wanawasifia sifia. Hata Mheshimiwa Rais kama mtakumbuka alisema kwamba nikosolewe, mtukosoe kama serikali kwa hoja na mtushauri in a constructive way, constructive criticism. Kwa hiyo nilifikiri na ninategemea, ni miongoni mwa matumaini yangu na matarajio yangu, baada ya mdahalo huu tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunategemea tunaweza kwenda kujenga taifa, sio taifa la kuwa na vijana ambao wanakuwa beba mikoba wa viongozi ama machawa. Japo tunafahamu role pia za vijana wa vyama vya siasa, Ni sehemu pia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanazungumzia vizuri viongozi wao, na pia isionekane kama ni uchawa mtu akiamua kuzungumza vizuri viongozi wake ambao kuna vitu vizuri wamevifanya, lakini sasa isiwe kila mtu kila muda ukikutana naye, hata sehemu unaona hapa tunatakiwa ni shauri, bado unasifia wakati na yeye mwenyewe pengine amekwama anahitaji ashauriwe, wewe unamsifia tu kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza tukatoka navyo kwenye mdahalo, na tutajadili hilo. Na nimesema mwanzo hapa kwamba atakuwepo Mheshimiwa DC wa zamani ambaye pia ni katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, ndugu Jokate Mwegelo, ambaye pia alikuwa miongoni mwa vijana walioaminiwa na Mheshimiwa Rais kuteuliwa kuwa kiongozi. Na naomba nizungumze jambo moja kwenye hili. Mimi naamini sisi kama vijana, unapopewa nafasi una majukumu mawili, hata usipoambiwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kutimiza wajibu wako kama kiongozi kwa yale majukumu ambayo nafasi uliopewa unatakiwa uyatekeleze, objectives za kazi uliopewa kama mkuu wa wilaya, majukumu ambayo unakutana nayo kama mkuu wa wilaya kiutendaji yako pale pale. Lakini ukiwa kijana una jukumu lingine la pili la kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira vijana wengine waaminiwe. Kwa hiyo kumbe hata mdahalo huu una nafasi pia ya kuendelea kujadili, kwa sababu sisi ndio viongozi, na Mheshimiwa Rais alisema siku moja katika hotuba yake kwamba vijana ni viongozi wa leo, sio wa kesho. Kwa hiyo manake wakati generation zinasogea za uongozi, na sisi vijana tuko humo kwa ajili ya kupata uzoefu, na tukiaminiwa tuna jukumu la kufanya vizuri ili vijana wengine zaidi waaminiwe, tutengeneze jamii yenye viongozi vijana ambao wanaweza kuleta tofauti